Yes, asante, ladies and gentlemen. Welcome to today's analysis. And I'm sorry because I have been missing this show for the past 2 days consecutively due to unavoidable circumstances. But finally, I'm here to do analysis politically in order to understand how politics is in Kenya at the moment. Before we proceed, maybe if you have not subscribed to our YouTube channel, Omokenya TV, I'm requesting you look at it if you have not subscribed and press the button of subscription that is down here to be subscribed so that we can grow together. I'm also requesting you to ring the bell that is against the subscription button, and the purpose of ringing that bell is to receive all notifications once we upload a video every day. You will be the first person to receive a notification, to be notified that we have uploaded a new video, a clip in order to watch. If possible, you can share to other WhatsApp groups. If you have 1, 2, 3 groups in your phone, I'm requesting you to share this content and even on Facebook so that many Kenyans and even foreigners to follow us on this YouTube channel to understand what is going on in Kenya. Welcome to today's analysis. We are in shock as Kenyans because Nandi County Senator Samson Cherargei has disclosed why Raila Odinga's votes are rigged. Na sasa Wakenya wengi wameshituka baada ya huyu seneta wa kaunti ya Nandi kujitokeza wazi na kuelezea kwa kina kwa nini Raila Odinga kura zake wakati amepigiwa zinaibwa. Sijui kama muungano wa Azimio la Umoja utaenda kurekebisha ikiwa Raila Odinga atasimama kwa kura ama kwa uchaguzi ambao utafanyika mwaka 2027, ikiwa watakuwa macho ili kuzilinda zile kura zake ili asiibiwe vile zinafanywa. Ni madai kwa sababu Cherargei amesema Raila Odinga anaipigwa kura kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda kulala wakati kura zinahesabiwa, akitarajia ushindi, na baada ya kura kutangazwa anajipata taabani. Before we proceed, I'm requesting you to listen to what Senator Cherargei said.
Huyu ndugu yetu Raila na watu yake wanasema akichukua AU ati anataka kurudi kusimama kiti 27. Your Excellency, mnitume nikuwe chief agent. Unajua hii mtu analalanga kura inaibwa. Mnitume Addis Ababa niende nichunge kura isiibwe, kwa sababu anatangatanga huko akisema oh, naomba AU, lakini anaomba kiti ya Kenya.
Ladies and gentlemen, hayo matamshi si yangu, ni matamshi ambayo yalitolewa na seneta wa kaunti ya Nandi Cherargei, ambaye alichaguliwa kupitia chama ambacho kinaongoza serikali kwa sasa cha UDA. Amesema Raila Odinga anaibiwa kura kwa sababu Yeye analala wakati kura zinahesabiwa. Amemwomba Raila Odinga akienda kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU mwaka ujao mwezi wa pili, achaguliwe kuwa chief agent ili kusimamia upande wake, ili kuwa ngangali na kuona vile kura zinaenda kuhesabiwa kule, kwa sababu Raila Odinga ako na tabia ya kulala kila wakati na kuna uwezekano aibiwe kura hata zile za AU. Hii inamaanisha nini? Raila Odinga anajulikana yeye huenda anashinda kura, lakini kupewa nafasi ya kuongoza inakuwa kizungumkuti, kwa sababu wakati kura zinaibwa yeye analalanga kwingine. Kwa hivyo amejitolea ili kuenda kusimamia kura, awe chief agent kule AU Addis Ababa, Ethiopia, ili kura za Raila Odinga ziwe zinahesabiwa kwa uwazi, ili kushikilia wadhifa ule wa kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano ya Umoja wa Afrika AU, kwa sababu uchaguzi huo utafanyika mwaka ujao mwezi wa pili. Tukirudi hapa Kenya, hii inamaanisha nini? Raila Odinga anastahili kuwa na mtazamo tofauti ikiwa atawania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2027, kwa sababu Raila Odinga has been saying that he'll be back to contest for presidency come 2027 general elections. And actually, if he succeeds to be the chairperson at AU, he will be serving as the chairperson of AU for the next 2 years, that is 2025 and 2026, and he might resign and come back to Kenya to contest for presidency. So, akikuja anastahili kuwa makini sana, kwa sababu na yeye amesema ikiwa Wakenya watamuhitaji ama watahitaji huduma zake, atarudi humu nchini ifikapo mwaka wa 2027. Kumaanisha nini? Akirudi akiwania kiti cha urais anastahili kuwa mwangalifu ili asije akaanze kusema nimeibiwa kura, kwa sababu sasa amepewa leakage. Why his votes are always rigged. Yeye analalanga wakati kura hizo zinahesabiwa. So we have to wait and see if Raila Odinga is gonna contest for presidency 2027, because at the moment ameambiwa ikiwa anataka kushinda anastahili kuwa na machief agent ambao wako waangalifu na hata yeye mwenyewe asilale. Sasa maswali ambayo tunajiuliza kama Wakenya, does it mean Raila Odinga has been winning to be the president of this Republic of Kenya, lakini hajawahi tangazwa? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, je, Raila Odinga ikiwa atawania kiti cha urais humu nchini katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, atakuwa mwangalifu na atakuwa na watu ambao wako sharp kuangalia vile kura zinaenda kuhesabiwa? Hayo ni maswali ambayo tunajiuliza. Lakini mbona imefika seneta ambaye ni wa serikali anayasema haya yote? Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo, kama halipo laja, li njiani linakuja. Kumaanisha nini? Haya matamshi ya seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei Huenda ni ya ukweli ama si ya ukweli, ni madai, lakini sisi hatujui. Lakini kuna mwanasiasa ambaye alisema wakati mmoja kwamba wao kama wanasiasa ni kama shetani, wanarukaruka, hawezi kuaminika. Sasa huenda kama Raila Odinga ni madai, ikiwa aliibiwa kura na wakati huu ataibiwa kweli. So we have to wait and see if Raila Odinga is gonna contest for presidency 2027 na atatangazwa kuwa mshindi ikiwa atakuwa mwangalifu, atakuwa na umakini mkubwa katika huhesabu wa kura ambazo zinaenda kupigwa humu nchini. Hii, unajua habari hii ni ya kushtua haswa katika serikali ambayo iliyopo kwa sasa ya Kenya Kwanza ambayo iko mamlakani, kwa sababu he has disclosed how Raila Odinga fails in any elections done in Kenya. Nadhani Cherargei atakuwa kiongozi ambaye atakuwa analaumiwa na baadhi ya viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu haya matamshi si ya kufurahisha haswa katika serikali ya Kenya Kwanza. Na amemwomba Raila Odinga asiwe fisi, awe ana depend, awe focused on one thing. Kama ni uchaguzi ama ni kuwania kiti cha wenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, astick kule mpaka ashinde, asiwe anafanya siasa za humu nchini na anafanya kampeni ya kupata support ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika wadhifa huo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Raila Odinga ni kiongozi ambaye amejitolea haswa kupigania Wakenya na kupigania demokrasia. Ikiwa ataenda, Wakenya wengi watamkosa na kukosa siasa zake kwa miaka miwili kuanzia sasa, ikiwa atawania kiti hicho. Unajua habari ni ile kuanzia sasa hivi Raila Odinga, kwa sababu anataka support ile ya kiongozi wa humu nchini ambaye ni Ruto, rais mtukufu wa Kenya, anataka support yake katika kiti kile ambacho anakitafuta kule. Sasa hivi Raila Odinga hastahili kuzungumza mabaya kwa serikali ya sasa for the next one year ili apate support ya Kenya through President William Samoei Arap Ruto. Yaani inamaanisha Raila Odinga hastahili kutoa makosa kwa serikali ambayo iliyopo mamlakani kwa sasa hivi. Lakini Raila Odinga amesema ya kwamba amehakikishiwa na mataifa mbalimbali ataenda kuungwa mkono ili kushinda katika uchaguzi ambao umeandaliwa kufanyika Addis Ababa, Ethiopia, mwezi wa pili mwaka ujao wa 2025. So sisi ni kusubiri ili tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. Lakini let's meet in the next video. I'm requesting you to subscribe. Na kuomba tu kwa heshima kubwa, kwa unyenyekevu, ukaweze kubonyeza kidude cha subscription ili usubscribe, ili kuwa mmoja wa wale ambao tutakuwa tunainuka pamoja, na nakuomba uponyeze kidude cha kengele baada ya kutuchapia subscription. Remember to ring the bell. Ukiponyeza kidude cha kengele utakuwa wa kwanza ama kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Ladies and gentlemen, be blessed by God who lives in heaven. Let's meet in the next video when we are going to do another analysis politically. Bye bye for now.